Cha Mathayo 19 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 19. Nasoma kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema ni hizi. Mwangalie mwenzako, mwambie acha dhambi wewe. Dhambi sio chakula, sio chips mayai, sio ugali, sio samaki. Acha dhambi wewe. Nakwambia ukweli, makanisani kama hatuwahubirii kwa habari ya kuacha dhambi, hamtakaa msaidiwe. Maana kupitia kuacha dhambi ndipo unaweza kuona mambo mazuri yakitokea. Huwezi kupata kwa Mungu na wakati wewe ni mchafu mchafu. Ili Mungu akupe lazima uishi maisha ya kumpendeza yeye. Naongea na mtu hapa. Akasema, akamwambia nazo ni hizi. Akasema nazo ni hizi. Namba moja, usiue. Namba moja, usifanyeje? Sema usiue. Na kuna watu wengine mko hapo mnaomba maombi ya kuwaua ndugu zenu. Moto afe. Ndio maana hafi. Mungu anasubiri ubadilike. Nazo ni hizi. Usiue. Usifanyeje? Kifo ni kibaya. Jifunze kwa Kaini na Habili. Toka alipomuua ndugu yake tu hajawahi kupata amani. Kuna mtu yuko hapa anatamani kuua. Amri ya pili, usizini. Usifanyeje? Hapo palipo na kibarua hapo. Hapo. Yuko hapa anasikiliza ibada, akamwacha bwana wake geto. Hapo. Mwaka 2025 usizini kwa jina la Yesu. Mwaka 2025 usizini kwa jina la Yesu. Usizini wewe. Usifunike hotpot lako vizuri hilo. Shida ni nini? Usizini wewe. Miracle Church sihitaji kuona watu wanaishi maisha ya uchafu hapa. Na kupitia pointi hiyo usituvalie nguo za mitego hapa. Vaa vizuri nguo ya heshima unakokuja nayo kanisani. Hatutaki tuvalie nguo zinazotupeleka kwenye dhambi hapa. 2025 usifue nguo wewe. Kataa maisha ya kuzini kwa jina la Yesu. Kataa maisha ya uzinzi kwa jina la Yesu. Moja ya vitu vinavyoiba nyota za watu ni kwa sababu ya njia ya uzinifu. Ni kwa sababu ya njia ya uzinzi. Uzinzi ni mbaya. Sema sana. Sema sana. Sema sana. 2025 acha uzinzi. Mwambie jirani yako funika hotpot lako vizuri. Lisikose chakula. Acha uzinzi. Amina Abdalla akipita anatingisha namna hii, funga macho, vaa miwani nyeusi kwa jina la Yesu. Hivi naongea na mtu hapa? Kimbia mbali dhambi ya uzinzi. Kimbia mbali dhambi ya kuzini. Kimbia mbali. Ikiwezekana Januari to December nguo yako isishuke, ining'inie kama ilivyoning'inia ya kwangu mahali hapa. Ikiwezekana mwaka 2025 suruali yako isishuke, ikae kiunoni, itulie. Utamwona Bwana. Ni mwaka wa kuheshimiwa, utaheshimiwa. Ni mwaka wa kuinuliwa, utainuliwa. Ni mwaka wa kwenda mbali, utaenda mbali. Moja ya vitu ninavichukia ni dhambi ya uzinzi. Mimi sipendi uzinzi kwa sababu uzinzi ni moja ya vitu vinavyoshusha nyota ya mtu. Na watu walio wengi wameibiwa nyota zao kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Na watu walio wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Na watu wengi wamehangaika kwenye maisha yao kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Na watu wengi vifungo vimewafunga kwa sababu ya uzinzi. Biblia inasema ukiambatana na kahaba umekuwa mwili mmoja pamoja na yeye. Wanawake, kuna watu wameunganishwa na makahaba, kuna watu wameunganishwa na watu wasiofaa. Dhambi ya uzinzi inaharibu maisha ya mtu. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Hivi naongea na mtu hapa? Yesu anamwambia yule mtu, anamwambia usizini. Usifanyeje? Watu wengi wanafeli hapo. Usizini wewe. Achana na dhambi ya uzinzi. Achana na dhambi ya nini? Kimbia dhambi ya uzinzi. Biblia inasema ikimbie zinaa. Ikimbie nini? Mwambie mwenzako.